Bwana, habari za wakati huu. Hii ni Kiswaga Media, mimi ni sports commentator fundi kweli kweli. Langu jina ni Saidi Sabini, niko mitaa ya Masaki huko leo. Lakini kubwa kabisa kwenye michezo ni kuhusiana na Simba Sports Club bwana. Ni mtafute mtafute kule wa kucheza naye. Mashabiki wanasema hawana imani na viongozi wao, lakini kule Dar es Salaam Young Africa wakiwa Dodoma, makao makuu ya Tanzania, wameondoka na ushindi. Prince Dube bao pekee kabisa limepeleka furaha kwa wananchi. Lakini pia ziko taarifa ya Azam Football Club kushinda mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club, na hapa tuko na mchambuzi makini kwelikweli Lugano Israel, mchambuzi wa masuala ya kandanda na michezo kwa ujumla. Lugano Israel, karibu sana.
Asante. Mambo.
Ni aje ndugu yangu?
Mungu ni mwema, tunamshukuru Mungu kwa uhai, kuwa na sana sana, sio kidogo.
Mungu ni mwema sana. Na kama unavyosemaga afya ndio jambo la msingi kwelikweli la kuliomba wakati wote.
Tunaanza kwanza na uzima, yaani unapokuwa mzima alafu njoo kwenye afya. Bwana acha masiala.
Kwa sababu afya ni ile hali ya mtu kutokuwa na maradhi au changamoto yoyote ya kimwili.
Ukitaka kujua kwamba thamani ambayo ametupa Mungu, nenda kwanza, tangulia makaburini, kaangalie tu yale makaburi yaliyokaa, kuna maprofesa, kuna watu wenye thamani kubwa sana, wenye mahela.
Wamekufa na ndoto.
Mandoto, maidia mengi yamekufa pale. Nenda hospitalini pia utakuta kuna mtu ana majumba na mahela kibao, lakini wakati anapambania kuwa na afya. Kwa hiyo ukiona ashakuwa na afya, yaani wewe utajiri kwanza unao kabla utajiri wenyewe.
Basi nikwambie yote haya ya kimichezo utayosikia hapa yanaletwa kwa udhamini mkubwa kwelikweli wa Kiswaga Insurance. Yaani una bima unapata uhakika wako, basi wewe mali yako inakuwa popote pale inakuwa iko salama kwelikweli, salama salimini. Bwana Lugano, Simba Sports Club mashabiki wao wamesema uongozi una shida. Shida kweli ni uongozi kupata matokeo mabovu.
Mashabiki unajua wanaenda na tempo ya wakati huo, sio kama unanielewa. Yaani shabiki anaweza kaibuka tu kwa sababu timu imefungwa, akainuka akalaumu mchezaji, akamlaumu kocha, akamlaumu kiongozi, vyote vinaweza katokea hivyo. Lakini kwa watu ambao sisi tunapata nafasi ya kuzungumza, kuchambua, tunataka tuwasaidie hao mashabiki. Ukizungumzia mfano kama Simba mchezo dhidi ya Azam FC, Simba hawakucheza vibaya. Bila shaka hata mwenyewe unafahamu kwamba Simba hawakucheza vibaya. Tafsiri ya kucheza vizuri ni ipi? Timu ambayo inatengeneza nafasi ya kuingia kwenye box, inapiga mpira moja kwa moja, unadakwa au unatoka nje, huwezi kusema imecheza vibaya kwa sababu ilikuwa inafika maeneo ya kupata matokeo. Sasa hapo unatoka, kama ulikuwa timu imecheza vizuri haijafunga, maana yake ilikuwa imekosa bahati. Tunakuja kwenye tafsiri ya kukosa bahati, maana yake Simba na mikosi. Rejea Simba na mikosi.
Simba ina mikosi
Rejea kwenye michezo iliyopita, ukiona Simba jinsi ambavyo amekosa magoli ni vile vile ambavyo Simba amekosa dhidi ya Azam.
dhidi ya Azam,
Kumbuka
Vile vile dhidi ya Stade Malien.
Maurice Abraham aligonga mwamba. Ile kama angeshinda Simba ile mechi, mpira ungeingia kwenye nyavu, watu wangeweza kumsifia sana Maurice Abraham, lakini kwa sababu goli alikuingia kwenye nyavu hawezi kumsifia.
Dhidi ya Petro de Luanda,
Wamerudi tena dhidi ya ile mechi ilikuwa dhidi ya Atletico de Luanda. Mechi imerudi tena dhidi ya Azam FC. Mpanzu anapiga pale pale, anashindwa kufunga. Mpanzu anarudia tena, anapiga mpira juu kwenye wanasema kwenye mtambao wa panya, anakosa.
Mtambaa panya.
Anakuja Kibu Dennis ana nafasi ya kufunga, amekosa. Steven Mukwala amekosa. Joshua Mtale amekosa. Utasemaje kama sio kuwa na bahati mbaya? Bahati mbaya ukitafsiri vizuri ni kuwa na mikosi. Simba wana kazi kubwa sana ambayo wanataka kuifanya sasa hivi, kwenda kuoga maji ya bahari.
Bwana, Simba kazi pekee ya kuweza kuondoa mikosi ambayo wako nayo ni kwenda kuoga maji ya baharini, na kama unavyoweza kufahamu maji ya bahari Dar es Salaam yanapatikana kwa wingi kweli kweli. Sasa kwa hivi sasa mchezo wa Simba na Azam tulivyoutazama, kiukweli Simba walifungwa sehemu ipi?
Simba walifungwa kipindi ambacho wana uchovu, kipindi ambacho concentration inakuwa imeshapotea. Kumbuka magoli yote mawili yameingia kipindi cha pili. Unaanza kumpongeza kwanza kocha wa Azam FC Florent Ibenge. Alisoma Simba alikuwa bora kipindi cha kwanza na kipindi cha pili baadhi ya mida, lakini kuna kipindi ambacho Simba walivyofanya mabadiliko walikuwa wamewekeza nguvu sana kwenye eneo la ushambuliaji, eneo la ulinzi kama amekosa balance, umeelewa? Ukitaka kujua alivyoingia Nasoro Sadun, alivyoingia Kocha Ibenge akumwambia nenda katikati.
Saidon.
Wakati anaingia watu wengi walitegemea kwamba anaenda kumtoa Kitambala. Hakwenda kumtoa Kitambala. Akamtoa, alimtoa, alikuwa nani alimtoa? Alimtoa Zidane Sileli ambaye alikuwa upande wa kushoto anakimbizana na nani?
Mligo.
Alikuwa upande wa kulia, kushoto kwake alikuwa anakimbizana na Kapombe.
Ya Kapombe.
Akamtoa. Alishamwona Kapombe alishakuwa mdhibiti Zidane alikuwa hana uwezo wa kufurukuta tena kwa Kapombe. Akasema namtaka nimchukue kwa maana ya Sadun.
Yeah.
Atakuwa na kwanza atakuwa na nguvu mpya. Then Saduni anatumia mguu wa kushoto. Umeelewa? Kwa kuna namna ambavyo atamu outshine Kapombe. Na majukumu aliyompa moja kwa moja utaona kabisa akipata nafasi aangalie ndani. Saduni ni mtu anaangalia sana chini, lakini mechi ile alikuwa anaangalia, akipata mpira anaangalia mwenzangu yuko sehemu gani. Kwa hiyo alivyotoka Zidane, alivyoongea Saduni, Kapombe tayari yeye alikuwa ameshatumika muda mrefu. Kwa damu mpya ikawa imeingia. Kitu ambacho alikifanya Saduni ni kuomba mpira kwenye eneo kubwa zaidi, kwenye space zile, na alikuwa anakimbia wakati mwenzie akiwa ameshachoka.
Kwenye space zile,
Hapa namzungumzia Kapombe, alikuwa ameshachoka.
Kapombe.
Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuingia na kutoa pasi za haraka. Pengine hata Saduni angeweza kutoa na assist tatu. Moja akatengeneza nafasi mwenyewe, akataka mwenyewe apige shuti.
Apige shoot.
Wengi wamemlaumu, hata kocha mwenyewe kalaumu, lakini baadaye akarekebisha akampa tena Idinado kufunga. Kwa hiyo unampongeza kocha Ibenge kwa sababu aliona kabisa panapovuja ni pale kwa Kapombe, hebu tumuingize mtu mwenye kasi alafu akafunga. Simba ukiangalia goli la Kitambala jinsi ambavyo limefungwa, mimi nilikuwa naangalia na watazamaji wengine kabla haijafunga, nikamwambia jamani, angalia Simba anafanya makosa, Kitambala anamwacha. Hakulikuwa hakuna marking ya man to man, hakukuwa na marking ya space. Walichokuwa naangalia ni movement ya mpira ambayo uko kwa Saduni, huku Kitambala anakimbia anaingia kwenye eneo la ushambuliaji, si ndio? Zone ile, sehemu ya hatari, yuko peke yake na movement bila mark, kwamba mpira akiupata hakuna disturbance yoyote.
Hakuna disturbance yoyote.
Kwa hiyo alikuwa beki wa Simba anaangalia movement ya Saduni, hawamwangalii mchezaji ambaye anakuja kwenye maeneo
Kwa tunaweza kusema ni kama mabeki wa Simba walikuwa wanaangalia mpira, sio kumwangalia Kitambala.
ya, walikuwa wanaangalia movement ya mpira na sio Kitambala. Yaani mtu hatari, ndio maana kuna kauli nasema mchezaji hatari ni yule ambaye hana mpira. Kitambala yeye alikuwa hana mpira na anakimbia, anachagua eneo la kupiga. Ndio maana hata jinsi alivyopokea mpira, amepokea mpira mbele huku kuwepo na beki wa Simba ambao kama angemdisturb inawezekana angekuwa na maamuzi mengine, hata kama angemfikia angetaka pengine auandae mpira apige, lakini akapiga akiwa yuko free akaingiza ndani.
Amegusa. Mayowe ya mashabiki wengi wa Simba ukiwasikiliza ni kama wanahoja hawamtaki Suleiman Matola. Je, inawezekana Matola ndio tatizo?
Matola hawezi kuwa tatizo. Tatizo ni zaidi ya tatizo ambalo limeonekana pale, ni kwa wachezaji wenyewe. Unajua makocha wengi wanafukuzwa ni kwa sababu tu ya pressure ya nje ya uwanja, lakini sio uhalisia. Uhalisia ni upi? Mfano ukimwangalia Suleiman Matola alivyokipanga kikosi chake ni kwenda katika eneo la hatari, yani kimove katika zile zone ya kwanza.
Wanahoji kwa nini Jonathan Sowah amefunga magoli lakini amewekwa nje?
Hiyo inaweza kawa ni hoja ambayo inaweza kahoja, lakini mwalimu anaweza akakwambia kwenye uwanja wa mazoezi aliona kitu gani kwa kumtumia Mkwala. Kitu ambacho nilikiona kwa kumtumia Mkwala, Mkwala anatembea maeneo mengi sana kiasi ya kwamba mabeki wa Azam wangeshindwa kumaki Mkwala wanapokuwa na mikimbio mingi, si ndio? Yule akae eneo moja. Ina faida, lakini wakati mwingine haina faida kwa sababu kama unakaa ukae eneo moja pale, upande wa timu yako, upande wa timu yako inapopata mpira haikuoni katika eneo ambalo unatakiwa kupewa mpira, pia ni changamoto. Kwa hiyo alitaka kutumia hiyo ili ku outshine mabeki wa Azam FC. Nadhani alikuwa na plani yake, lakini plani yake kama Simba wangefunga wengi wangesifia, umeelewa?
Yeah.
Shida ni kwamba mwalimu alichokiona hakijaweka out, lazima laumiwe. Lakini kwa mimi binafsi nishe kulaumu hata kwa Pantev. Kwa nini Soa na Morris Abraham ni timu ambayo tayari inaonekana imeshaunganika. Kwa nini wasianze wale? Kwa sababu hata mchezo uliopita Abraham na Soa ndio ambao bado wanakupa matokeo. Kwa nini wasianze wale? Kwa hapo ilikuwa kosa. Hata ukiangalia kwenye Instagram yangu kuna sehemu niliandika kabisa, sikuona nafasi ya kumweka Budo kwenye ule mchezo.
Kuna mtu nilikuwa namuona zaidi ya Budo pale ambaye nilikuwa namuona pia itakiwa aanze hata Kibu Dennis kwa sababu mpira una intensity kubwa.
Fiziki, nguvu,
Kwa Kibu Dennis alikuwa na uwezo wa kuwafanya mabeki wa Azam wachoke, alafu pia alikuwa na uwezo wa kukaba zaidi pia wakati timu haina mpira. Kwa hiyo alikuwa na faida nyingi Kibu Dennis kuliko kuwepo na Mutale mle ndani.
Mashabiki wa Simba wamelalamika juu ya CEO wao kuwakimbia kiwanjani. Hii maana yake ni nini? Je, viongozi wa Simba hawana weledi wa kuwasikiliza mashabiki wao baada ya matokeo kuwa mabaya?
Wao walitaka CEO abaki wamwambie nini au yani awaambie nini wana Simba.
Majibu ya kuwaambia kwa nini timu yao inakuwa inapoteza michezo ya muhimu kama hii.
Majibu yalikuwa sio kwa CEO. Mimi nadhani pia viongozi wa Simba kukimbia uwanjani ilikuwa ni hekima kubwa sana. Umeelewa? Uwezi ukawa unaona mafuriko alafu unasubiri uanze kuyashuhudia mafuriko, baadaye useme alipita mafuriko hapa. Yakikusomba utaanza kumlaumu nani? Kwa sababu gani?
Tukiongea kwa ukweli, Simba wana changamoto ya uongozi kwa upande wako au ni maneno tu ya mashabiki?
Kwenye changamoto ya uongozi Simba inawezekana wakawa nao tena kubwa sana zaidi ya yeye ambayo ninaiona. Lakini kwenye matokeo huwezi kusema ni changamoto ya uongozi. Kwa sababu gani? Ulitaka umshike mguu Mkwala ukasema hebu funga hapa, wakati kashapata nafasi na golikipa 1v1 kabisa, mpira umekuja
Lakini huyo Mkwala kasajiliwa na viongozi hao wa Simba.
sawa, itakiwa utulivu. Ndio maana nasema inawezekana likaa tatizo, lakini ndio Mkwala yuko pale, itakiwa afunge. Umeelewa? Kwenye huu mchezo haiwezi kuwa ni uongozi, pengine tatizo linawezekana ni uongozi kwenda kufanya kwa maana kusajili wachezaji zaidi ya waliopo sasa hivi.
Lugano, hauoni hoja ya mashabiki kwamba wanaambia viongozi wafanye kazi yao kwa weledi kwa sababu wachezaji ambao wanasajiliwa na hao viongozi wanakosa nafasi nyingi za kufunga kiwanjani, kama isivyokuwa kawaida kwa Simba ambao wamekuwa wakitegemea wachezaji ambao wamecheza pale kina John Bocco, Meddie Kagere kwa wakifunga sana. Kwa nini hao wanakosa nafasi?
Sasa hilo ni overall kwamba ukianza kuzungumzia Simba nzima unaweza kusema kwamba kuna sajili zingine Simba sio sajili ambazo zinaweza zikaleta mabadiliko makubwa. Umeelewa?
Na ndio hiyo hoja ya mashabiki.
Lakini ukizungumzia kwenye mchezo, zungumzia mchezo ambao Simba walipata nafasi hawakuzitumia.